Yes. Yes, yes, yes. Karibu tena, karibu, karibu, karibu watazamaji, karibu wapendwa. Leo tumepumzika nje, leo tuvutevute hewa kidogo, joto jingi sana. Natumai mnanisikia nyinyi wote. Asante sana. Basi tutakwenda kuingia leo kwenye neno letu ambalo Bwana amependa tuweze kuzungumza, na hili neno ni neno ambalo litakwenda kutujenga, na kama vile neno la Mungu linasema kwamba wakati neno la Mungu linakuja, linakuja na shabaha na linakujia kila mmoja anachukua kufatana na jinsi atakuwa ameweza kubarikiwa. So kwa hivyo ningependa tu kuwakaribisha na niwaambie karibuni kwa wale ambao mnaotufuata kwenye mitandao ya mbalimbali, tukiwa Facebook pia tukiwa Zoom, na hivyo tunakwenda kuwakaribisha kabisa. Basi tunapoendelea nitakwenda kuimba kakorasi kamoja ambayo mimi napenda kwanza, mbele tuweze kuimba, mbele tuweze kuongea kile ambacho Mungu anataka tuweze kuzungumzia leo. Sema nami Bwana, sema na roho yangu. Sema nami Bwana, sema nitasikia. Sema nami Bwana, sema na roho yangu. Sema nami Bwana, sema nitasikia. Sema nami Bwana, sema na roho yangu. Oh. Sema nami Bwana, sema nitasikia. Sema nami Bwana, sema na roho yangu. Sema nami Bwana, sema nitasikia. Ulisema naye Musa, sema nami Baba, sema nami Bwana, sema nitasikia. Sema nami Bwana, sema na roho yangu. Sema nami Bwana, sema nitasikia. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru, ninasema asante. Asante kwa wakati kama na huu Bwana ambao umeweza kunipatia jioni njema ambayo umeweza kuona kwamba niweze kuwa tena mbele za uso wako. E Mungu, ni neema kubwa, ni baraka kubwa tena kuweza kupatikana hapa mbele za uso wako ili kuweza kuzungumuza na watu wako, taifa lako. E mtakatifu wa watakatifu, nitumie Bwana kama chombo chako, nitumie kwa ajili ya dakika hizi kidogo ambazo tunakwenda kuchukua kwa ajili ya neno hili la leo. Asante kwa kazi ambayo umeifanya, asante kwa ajili ya maombezi, asante kwa ajili ya damu yako, asante kwa ajili ya kila kitu chochote ambayo umeweza kukitenda katika maombezi yetu ya leo. Na wakati mzuri huu ni wakati ambao nakwenda kuukabidhi mikononi mwako Yesu Kristo. Mbele ya yote tunaomba utusamehe, ututakase zaidi na utupatie nafasi iliyo bora ili tuweze kuzungumza kile ambacho unachokiandaa kwa ajili yetu. Basi kwa hivyo ninaomba na kuamini ni kupitia jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kuamini. Amena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena, kanisa la Mungu. Na ninashukuru zaidi, nataka kusema asante na haswa zaidi kushukuru kanisa ama baraza ya Philadelphia Miracle Ministries ambao wamenipatia nafasi kama na hii ili niweze kuzungumza tena siku ya leo. Na ninaweza kushukuru mchungaji pia kwa mafundisho na haswa acha niseme mafundisho ambayo tumekuwa tuko tunayapata kuhusu mambo ambayo ya vifungo mbalimbali ambayo tunaweza kuwa ndani. Na leo nitaweza kuongea tofauti kidogo kuachana na ile ya mavifungu, lakini mimi nimekuja na ujumbe ambao Bwana ameona tuzungumzie leo. Ni ujumbe ambao unaweza kutujenga, kama vile nilisema, unaweza kukujenga, unaweza ukanijenga na unaweza ukajenga mwingine ambaye anayetufuata. Na leo nikiwa hapa ningependa kukuambia kwamba leo tuko tunazungumzia neno linaitwa it's worthy to wait, ama it's worthy the wait, ama inafaa kungojea. Nimependa niweze kuzungumzia kungojea. Nikiangalia pia katika maneno mengi ambayo mtumishi amezungumza, Ama pastor aliongea, ameongea maneno mengi, na haya maneno mengi ukiangalia vizuri undani na kinaganaga utakuta kuna hali ya subira ama kuna hali ya kungojea. Na ndio sababu neno la leo, na najua tutakuwa na wewe tena Jumapili ijayo, lakini ningependa niweze kukuambia kwamba ratiba yetu ambayo tutatembea nayo, mimi huwa ninapenda siku hizi kwamba tuanze neno na tulimalizie Jumapili. So na hili neno letu tutakwenda kulimalizia Jumapili. Nina vipengele 6 ambavyo nitakwenda kuvizungumzia, lakini nitavigawa mara mbili, na hivi vipengele ni vitu visita ambayo nitakwenda kuviongea kwa parti mbili. Parti ya kwanza ambayo tutazungumzia leo na parti nyingine ambayo tutazungumzia Sunday kumalizia. Sitakuchukua muda mrefu, ila nitakuwa tu mfupi ili kuweza kukuonyesha mambo fulani katika hii hali ya kufaa, katika hali ya kungojea. Na ningependa kukuzungumzia historia za watu wa sita. Nitazungumzia historia za watu wa sita, na ndio sababu nilikwambia kwamba ni vipengele sita na ambavyo vinachukua watu wa sita. Na hao watu wa sita nitakuwa nikikupatia kidogo, na ndio vile tutatembea. Najua ni vitu ambavyo navielewa, ni vitu ambavyo navitambua, ni vitu ambavyo umevipitia, na ni vitu ambavyo umevisikia, na ni habari ambazo umezisikia. Lakini leo nitaka nikukumbushe, nikwambie kwamba kuna faida nyingi katika kungoja. Katika kungojea kunafaa. Nataka kukumbusha kwamba waimbaji wengi waliimba, wengi waliimba. Kuna mwimbaji ambaye huwa ninapenda wa Tanzania, Upendo Nkone, aliimba aseme subiri, wewe subiri, ijapokuwa hali gani, lakini subiri. Na ndio sababu na mimi nilisema leo tuweze kuongelea kusubiri, maana kuna watu wengi wamevunjika, kuna watu wengi ambao wamevunjika mioyo, kuna watu wengi ambao wamesubiri mpaka saa hii wanachoka, mpaka nafika wakati anasema oh, it's enough, enough is enough, enough is enough. Lakini nataka nikupatie vipengele fulani, ama nataka kukupatia watu fulani ambao walisubiri, na kuna vitu fulani nataka nikuambie kama katika kusubiri tunazungumzia inafaa kungojea, ndio neno letu ambalo tunalizungumzia, na hili neno litatupeleka mpaka Jumapili ambapo tena tutakwenda kulimalizia. Nilikwambia sitakuchukua muda mrefu, ila nitakwenda kukuongelea ili tuweze kuelewa. Katika kitabu ambacho tutakwenda kuvisoma vitabu kadhaa. Kwanza tutazungumzia mtu wa kwanza. Kwa watu ambao tutawazungumzia leo, tunazungumzia mtu wa kwanza ambaye mnamfahamu nyinyi wenyewe, mnamjua vizuri, ambaye tunamjua kama Yusufu. Yusufu ni kijana ambaye mnamuelewa vizuri na mnajua historia yake yote, jinsi gani Yusufu alivyosubiri. Na tutamzungumzia mtu wa pili ambaye tunamjua kama baba yake ya Sulemani mwenyewe, Mfalme Sulemani ambaye alitangulia, tunamjua kama Mfalme Daudi. Tutamzungumzia kidogo pia. Tutazungumzia pia mtu wa tatu ambaye leo nitakupatia hawa watatu, na nitakuzungumzia kuhusu mtu wa tatu ambaye tunamuita the prodigal son ama mwana mpotevu. Watu watatu ambao tutakwenda kuwazungumzia katika hali ya kungojea ama kusubiri. Tutaangalia kwa nini tuweze kusubiri na kwa nini tusiposubiri nini kinaweza kutokea, na tunaposubiri nini kinaweza kutokea. Ndio sababu ningetaka kukuambia kwamba endelea kuambatana pamoja nami, endelea kufuatana pamoja nami kwa wakati huu wa leo. Na ndio sababu ninaweza kuanza sasa. Tusome katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 37. Genèse chapitre 37, verset premier verset mpaka ku 11. Tutasoma pale. Na ikiwa natufata, utufate kwenye YouTube, kwenye Facebook na mahali pengine. Takusi uweze kushare hii message ili kila mtu aweze kuipata, ili mtu aweze kuifuata na aweze kuelewa kile ambacho tunaweza kuzungumzia siku ya leo. Neno langu la leo ni kama vile nikwambia, niko nazungumza kuhusu kungojea, namna gani inafaa, mafaa gani, umuhimu gani katika kungojea. Kuna watu ambao tumewapata ambao wamezungumza, ambao wamepitia mambo mengi, lakini walisubiri, wala walipitia, na hii vyote ilikuwa ni kwa sababu walivumilia na wakafaa. So kwa hivyo ningependa kuzungumza katika kitabu cha Genesis chapter 37 verse 1 to 11. Biblia inasema namna gani?
Mtanisamehe, leo niko nje, nataka nipumzike nje kidogo ili tuweze kuvuta vuta kajoto kahewa kidogo. So kwa hivyo ningependa kusoma katika kitabu cha Genesis 37 verse 1 to 11. Takuwa na usomi mrefu, lakini ndio sababu nikuambia kwamba tutazungumzia watu hawa watatu siku ya leo. Na neno ambalo ninakwenda kulisoma, nakwenda kusoma historia ya Yakobo ambayo ni baba yake ya Yusufu. Yakobo ambaye amekuwa ni mzazi wa Yusufu. Na Biblia inasema kwamba Yakobo alimpenda sana Yusufu. Alimpenda Yusufu sana kama mwana wake ambaye alikuwa katika wana wake, yani katika watoto wote alimpenda Yusufu. Yani katika maisha ama katika jamii kuna mzazi ambaye anaweza kukupenda kama anaweza kumpenda, kuna mwana katika jamii anaweza kupendwa zaidi. Lakini kumbuka, katika kupendwa kwako kuna hali fulani inaweza kukreatiwa. Katika ile hali ya kukupenda wewe, kuna wengine katika kukupenda kwako wanaweza kukuchukia. Katika mapenzi yako ya mzazi wako wanaweza kukuchukia. Sio kusema kwamba wewe ni mubaya, lakini kwa sababu ya vile vitu ambavyo unaenda kuvipitia, ndio sababu vile vitu unaenda kuvipitia vinaweza kufanya watu wakakuchukia. Nakumbuka juzi juzi tulikuwa na mchungaji Pastor John, tukaongea juu ya siri, tukaongea kuhusu siri. Watu wakasema, kukaonekana kwamba unapotoa siri yako unatoa historia yako mbele ya wakati, na watu wanaweza kuanza kukujengea mambo mabaya, uadui na vingine. Ndio sababu nataka kuambia kwamba katika kungojea inafaa. Hacha nisome Yakobo, nasoma 37 ya kitabu cha Mwanzo. Na katika hii kitabu cha Mwanzo neno linasema hivi: Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana mmoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wana wake wote ama wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake zote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainamia mbele za miganda yangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine. So histori hiyo tutaendelea kuisoma, tunaweza kusimamia pale, lakini tunaenda mpaka 11. Nataka kukuambia hivi ya kwamba historia ambayo niko nazungumzia ni historia ya mwana wa Yakobo. Mwana wa Yakobo ambaye ni Yusufu. Yusufu ambaye alikuwa tunaweza kusema ni kifunga mlango kwa wale ambao wanasema unajua makade ama wa vifunga mlango hawa wa mzibo wanakuwa wanapendwa sana, lakini Biblia inatuambia kwamba Yusufu alipendwa sana mpaka baba yake kamtengenezea kanzu. Baba yake kamtengenezea kanzu ya wanakuambia rangi 12. Na hiyo rangi 12, kumbuka kabila za Israeli zilikuwa 12. So alimaanisha vitu vingi. Sijui wewe una mambo mengi. Nataka kukuonyesha kitu fulani ambacho kwamba Yusufu alikuwa katika hali tofauti.
Yusufu kulikuwa vitu fulani ambao Mungu alikuwa anavitengeneza kwa Yusufu. Kulikuwa vitu fulani ambao Mungu alikuwa anataka kuviandaa kwa Yusufu, lakini haikuwa rahisi kwamba Yusufu aweze kufikia ile hali ambayo Mungu alikuwa anamwandalia. Ndugu mpendwa, ndugu mtazamaji ambaye ananitazama ama unayenisikiza kwenye Zoom, sijui jambo gani uliagana na Mungu, sijui mambo gani Mungu alikuonesha, sijui ndoto gani Mungu alikupatia na hizo ndoto hazijatimilika. Lakini acha nikuambie, kwa hizo ndoto hautazipata vile unavyotaka, hazitakukujia jinsi unavyotaka zile ndoto. Ndoto zitakuja lakini bado haujazifikia. Lakini acha nikuambie, katika ndoto kuna kuja changamoto zake. Katika maono fulani ambayo Mungu alikupatia kuna changamoto zake. Katika baraka zako kuna changamoto zake. Hautazifikia kwa sababu unafika tu. No, kuna mambo fulani ambayo Mungu anayaandaa katika maisha yako. Lakini acha nikuambie, zile baraka ya ile ndoto ya Yusufu, kumbuka, angalia hali Yusufu alipitia, haikuwa easy. Yusufu alipitia hiyo hali, sio kusema kwa sababu yeye alikuwa ameyashinda. Hapana, alipitia. Ndugu zake waliamua kumuuzisha, waliamua kumweka kando. Ndugu zake walisema haiwezekani kwamba wewe unaweza kututawala. Sijui ndugu, kuna watu wengi wamekuangalia wewe, kuna watu wengi ambao wamefikia katika kipindi fulani, wakikuona wanakudharau, wakikuona hawakuheshimii, wakikuona wanaona hamna fitire ndani ya maisha yako. Ni kwa sababu wao wamekuwa juu. Lakini acha nikwambie, kuna vitu Mungu iko naenda kufanya katika maisha yako, lakini usifikirie kwamba vita happen wala vitatokea hovyo. Havitatokea jinsi unavyopenda, havitatokea, hakutakuwa na smooth line, hakutakuwa na njia iliyo rahisi, hakutakuwa na smooth line kufikia ile hali. Kumbuka Yusufu kusema afikie ile hali, ilibidi aweze kuvumilia, ilibidi aweze kuingizwa kwenye pits, aweze kuingiza kwenye shimo. Unaona, lakini Mungu kuna watu atawatumia katika maisha yako ili waweze kukua njia ya wewe kupitia ndani ili kuweza kufikia kile ambacho Mungu anataka ufikie. Kumbuka katika hii hali, hawa wandugu hawakumpenda Yusufu. Hawa wandugu walimchukia Yusufu. Hawa wandugu waliona kwamba Yusufu kesho atakuja kuwa minister ama atakuwa mtu wa maana mbele yetu. Haiwezekani. Haiwezi kuwezekana kwa sababu sisi ni wakubwa, sisi tunastahili. Kuna watu katika maisha wamejichukulia kwamba wao ndio wao tu, wao ndio wanaweza tu. Lakini acha nikwambie ndugu unayenifuata, ndugu ambaye unayenifuata, unayenisikiza, kuna mambo fulani Mungu ameiandaa katika maisha yako, lakini haiko easy kuyafikia. Kuna baraka Mungu aliziweka katika maisha yako, lakini haujaona mbele. Lakini kuna mambo fulani ambayo inabidi uyafikie. Lakini acha nikwambie, hapa katikati kuna miba na michongoma. Hakuna smooth line, hakuna njia iliyo rahisi. Mwimbaji akaimba aseme njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani. Yamaanisha hata katika ufalme wa Mungu sio easy. Lazima ukubali kuacha vile unavyo, lazima ukubali kuacha mapambo, lazima ukubali kuacha vitu vingi, utakubali kuviacha ili uweze kufikia ufalme wa Mungu. Na ndio sababu inakuwa nzito, inakuwa hali nzito sana. Watu wa Mungu wengi wanashindwa kufikia, watu wengi wanashindwa kuingia, maana njia ni tight, njia iko tight. Ndio sababu baraka zetu tunashindwa kuzifikia kwa sababu njia ziko tight, na utightness wa ile njia. Hakuna vitu vigumu isipokuwa ni sisi wenyewe tunajivimbisha, ni sisi wenyewe hatutaki kukubali nafasi ambayo Mungu iko na tu squeeze. Lazima Mungu atakufinya kwanza, lazima utafinywa ili uweze kuingia. Mchungaji Kiande, huwa ninapenda Kiande. Kiande anakuambia, kuna wimbo wake mmoja anasema mrandambao, seremala. Anakuambia lazima urandwe kwa size, lazima wakurande kwa size ili uweze kuingia kwenye mlango ulio bora. Mtazamaji ama ndugu naye nifuata, sijui wewe namna gani unajiandaa, sijui unajipanga namna gani. Kuna baraka zilizo mbele yako, kuna mafanikio yaliyo mbele yako, kuna vitu vilivyo mbele yako, lakini hauvioni ama Mungu amekufungulia. Kumbuka Yusufu, Mungu alimuonesha, Mungu alimwambia kwamba siku moja wandugu zako watakuinamia, lakini hawakukubali. Acha nikwambie, kuna watu ambao utaambia ndoto zako hawatazikubali, kwa sababu kukubali kwao ni kama wewe kuwafilisisha, ni kama wewe kuwaweka chini. Acha nikwambie, Mungu anapoamua kukuinua lazima vikwazo, majaribu utapitia ndugu yangu. Yusufu aliyapitia. Kumbuka huyu kijana ni kijana mdogo tu, kijana mdogo ambaye Hakuweza imagine ni kama leo Magufuli huyu, Magufuli wangu huyu Efraimu ambaye mnamjua hapa, kijana mdogo, kisha kesho nakwambia baba, mimi nitakuwa rais. Kisha unafika mahali nitakuwa rais, lakini hatumkubali. Mungu anaweza kuwa amemwandaa kumfanya mtu wa maana kesho, lakini kwa sababu inabidi apitie. Kuwa rais sio kuamka tu na kuwa kiongozi. Kuwa mchungaji sio kuamuka na kuwa kiongozi ama kuwa mchungaji. Kuna mambo fulani unapasha kuyapitia. Juzi tukaongea kwa ajili ya wachungaji. Mimi huwa napenda sana, huwa nikiwa na vipindi na wachungaji, huwa wananijenga sana, huwa wananipatia nguvu sana, kwa sababu kuna mambo wachungaji wanayapitia. Sio smooth line. Unapoona mchungaji anasimama pale, anaongoza ibada, mchungaji anafanya sijui huduma gani, unasema oh my God, I wish ningekuwa mchungaji. Lakini haujui yule mchungaji anapitia njia gani, haujui mateso mchungaji anapitia, haujui shida mchungaji anapitia, haujui miba na michongoma mchungaji anapitia kusema aitwe mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, kuna line zingine zenye utapitia hazitakuwa smooth road. Kuna line zingine zenye utapitia hazitakuwa line ambazo nafikiria kwamba hizi ni laini pana, njia pana ambazo nitapitia, lakini lazima utakuwa squeezed, lazima watakufinya ndio uweze kuenea katika ile nafasi ya Mungu. Ndio sababu nataka kuambia Yusufu mwana wa Yakobo wa mwisho, ewana, mtoto mdogo, wanaume wazima wakang'ang'ana naye, wanaume wazima wakang'ang'ana na Yusufu, wanaume wazima wakang'ang'ana na Yusufu. Ile tu kuwaambia kwamba siku moja mtaniinamia ikawa probleme. Unaona? So kuna wakati maono yatakuja ndani yako. Kuna wakati vitu fulani vitakuja ndani yako. Mchungaji iko natufundisha, kwa wale ambao wako wanafuata mafundisho siku hizi, tuko tunazungumzia kuhusu kufungwa. Kuna vifungo fulani ambavyo vifungo havikuji kwa mtu ambaye hana kitu. Huwa wanafunga mtu ambaye ana kitu. Hakuna siku watakufunga wakati hauna kitu. Wanafuata kile ule ambaye ana kitu ndio wanafuata. Hakuna siku utafuatwa wakati hauna kitu. Lazima wakufuate wakati una kitu. Na ndio sababu Yusufu kama Yusufu alifuatwa kwa sababu kulikuwa kitu ndani yake. Walijua kuna kitu kitatokea. Mnajua historia namna gani ilivyoenda. Biblia inasema kwamba walimtupa kwenye shimo. Walipomweka kwenye shimo, walitarajia kwamba sasa Yusufu kazi inaisha. Wakachukua kanzu yake ambayo baba yake alimtengenezea, baba yake kanzu aliyoipenda. Wakasema dawa yoyote ni kuchukua hii kanzu tuiweke kwenye damu, kisha tumpelekee, tumwambie mtoto wako aliliwa. Kuna watu watakufanyia njama, kuna watu watakufanyia kwa ajili ya ile muujiza, ile baraka yako iko mbele. Kuna watu watakutengenezea njia ili usiweze kufikia ile njia yako. Haleluya. Kuna watu watatengeneza njama fulani. Kuna watu watakukoroganisha wewe na mke wako. Kuna watu watakoroganisha wewe na mume wako, kwa sababu wanaona future yako kesho ni nzito. Sasa inabidi wafanye nini? Inabidi wachukue laini, wajipange kwa ajili ya kuweza kuangalia namna gani watakuziwia. Kuna watu wameonekana ndoa zao zinatembea vizuri. Kuna watu wameonekana relation zao zinatembea vizuri. Kuna watu wameonekana uhusiano wao umetembea vizuri. Kuna watu wanatembea wanaonekana katika jamii kuwa watu wazuri. Jamii linajenga, unakuta familia inasimama vizuri, familia inajenga, ina upendo mzuri, lakini unakuta kwamba kuna watu wanaingilia katika familia ili waweze kuwasepare, kwa sababu wanajua umoja huu katika hili jamii kesho itakuwa mbaya zaidi. Ndio sababu nataka kukuambia hivi mtazamaji, ndugu ambaye anayenifuata, mshirika anayenifuata, kwamba haiko rahisi kwamba uweze kufikia kile Mungu alikifanya kwa njia laini. Acha nikwambie, inahitaji, inafaa ungojee, subiri, subiri, kuwa mvumilivu. Kuna vitu utapitia, lakini vumilia, hold on, keep on focusing, kwa sababu katika kufocus kwako ndio Mungu atajua kwamba huyu ndugu anavumilia. Mtu wa pili ambaye nilikwambia nitakwambia ni Daudi. Nakwambia katika kitabu cha Daudi, acha tuangalie katika kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili ambayo inazungumzia historia ya Daudi. Daudi mnamjua kama kawaida. Daudi alikuwa ni mfalme ambaye tunamuelewa zaidi kwa wale ambao wamesoma vitabu ambao tumefanya, ambao wanahudumu kwenye mafundisho ama wale ambao wanahudumu kwenye usomi wa Biblia katika program ambayo tuko nayo ya hapa kwenye Philadelphia. Katika usomi wa Biblia tumesoma kitabu cha Daudi, kitabu cha Samueli. Na Samueli huyu Tunaweza kusoma ikiwa utakuwa umepata, tunaweza kusoma katika kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili 5:1 hadi 5. Kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili 5 hadi 5, 1 hadi 5. Biblia inasema nini? Biblia inasema hivi katika kitabu cha Samueli wa pili mstari chapter 5 verse 1 to 5. Biblia inasema hivi: basi naamini na amani ya, no sorry, hii ni Wafalme, sorry. Samueli wa pili, Samueli wa pili. Sorry, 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 tafadhali. Samahani kidogo. Samahani kidogo. Samueli wa pili. Samueli wa pili ndio ninasoma verse 5, chapter 5 verse 1 to 5. Biblia inasema hivi: ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebroni, wakasema naye wakinena, tazama sisi tu mtupu wako na nyama yako. Zamani za kale hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiwe uliyewaongoza Israeli watoke nje na kuingia ndani. Naye Bwana akakuambia, wewe utawalisha watu wangu Israeli, nawe utakuwa mtu juu ya Israeli. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana. Wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala, akatawala miaka 40 huko Hebroni. Alitawala miaka 7 na miezi 6, na katika Yerusalemu alitawala miaka 33 juu ya Israeli wote na Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona, nilikwambia kwamba tunaona mtu mwingine ambaye ni mtu ambaye nimekuambia kwamba tunakwenda kumuongelea, mtu mwingine ambaye ni Daudi. Daudi ni mtu mwingine ambaye pia mkifata historia ya Daudi, ukirudia kule kwa wakati wa Goliati, Daudi alikuwa ni kijana mdogo ambaye alipitia mambo mengi. Angalia, ilimubidi miaka 13 kusema Daudi awe mfalme wa Israeli. Unaona, ilimcost miaka 13 kusema Daudi awe mfalme wa Israeli. Sijui wewe umewahi kupata ndoto na baada ya ndoto ukafikiria kwamba ndoto taiota leo na kesho upate jibu lake. Angalia kipindi Daudi alipitia ndani kusema awe mfalme. Mnajua hali huyu jamaa amepitia ndani. Unaona, nilikuambia kwamba Yusufu alipitia hali nzito sana. Alitupa kwenye ile pit ama kwenye lile shimo, na pale pale nikwambia, sitakwambia historia yote maana unaielewa. Akachukuliwa na akauzwa na Wamidiane, watu ambao walikuwa wanapita wakamnunua, wakaenda kumfa wa Misri, wakaenda kumfanya kuwa mtumwa. Mnajua hali aliyopitia kwa Potifa. Alipitia hali nzito kwa Potifa. Yusufu alipitia mambo mengi kwa Potifa, mpaka jinsi aliingia jail, mpaka jinsi alitoka jail, mpaka Mungu akakuja akamuinua. Kumbuka, angalia njia Yusufu alipitia, vikwazo, miba, michongoma, mpaka jinsi alikuja kuonekana kuwa mfalme ama kukuwa prime minister wa Misri. So, na ndio nataka kukuambia kwamba ukirudia katika historia hii sasa ya katika Ufalme wa Pili 5 mstari wa kwanza hadi 5, utaona ni historia ya Daudi. Daudi ambaye ni mwana wa Jesse. Biblia inatuambia wakati Samueli, wakati walimtuma nabii Samueli kwenda ku anoint ama kwenda kumupaka mafuta mfalme katika nyumba ya Jesse. Biblia inatuambia kwamba hakuwahi huyu Samuel hakuwahi kufikiria kwamba Daudi anaweza kuja kwa mfalme. Aliangalia vifua fulani, aliangalia vifua wale wa ndugu za Samuel, za Daudi ndio waliangaliwa tu.
Aliona kwamba haka kale kengine kalisaulika, hakakujulikana kwamba kanaweza kuja kuwa kafalme, lakini aliangalia kupaka mafuta vile wale ambao wanakuwa na vifua, wale ambao wanajiweza, wale ambao wana uwezo, ndio watu. Unajua Daudi hakuwahi kujulikana kama atakuwa mfalme, lakini kumbuka katika safari yake kuwa mfalme, mnajua vitu ambavyo alivipitia. Unaona, ilibidi afanye nini? Angojee tu, hakutetemeka. Yaani walio na maono, walio na Yesu, walio ndani ya Kristo, walio ndani ya Mungu hawana pupa. Inabidi utulie tu. Mungu anaweza kukuambia hivi ya kwamba neno la Mungu linasema kwamba siku moja kwa Mungu ni kama siku elfu, na siku elfu kwa Mungu ni siku moja ama dakika moja kwa Mungu. Akiamua saa hii kubadilisha historia ya maisha yangu, saa hii anaweza kutoka hapa nikimaliza kuzungumza na wewe unasikia kwamba Baleke amekuwa milionea. Na unaweza, hiyo ni historia ya Mungu, hivyo ndio anafanyaga vitu vyake. Lakini acha nikwambie, huyu Daudi alikuwa kabisa, alipitia shida nyingi sana. Daudi ukiangalia historia yake, alikuwa anashinda porini. Sisi wote tulifanyaga ile mambo ya kuchunga mbuzi. Tulikuwa tunaenda kuchunga mbuzi, unaenda kule unashinda, sometimes unaifunga kamba, ile mbuzi inakimbia inakata ile kamba uliifungia kwenye majani, kwenye itakula, kisha inakata ile kamba. Ile kamba ikikatika, sasa inabidi uanze kukimbizana na mbuzi. Yaani ndio ilikuwa maisha ya Daudi. Maisha ya Daudi ilikuwa kukimbizana na mbuzi tu na kondoo peke yake. Na katika ile hali, wakati mmoja atajipata ile mbuzi ama ile kondoo ilikimbilia kwenye kuna dubu, inakimbilia kwenye kuna lions ama simba, inakimbilia kwenye kuna kuwa minyama wakali. Hiyo yote ni changamoto ambazo zilikuwa zinamuandaa Daudi kuwa mfalme. Unaona, haikukuwa rahisi kusema Daudi awe mfalme, lakini ilibidi apitie mbuzi zi, kondoo ziwe zinakimbia kule, dubu akuja achukue, dubu akuja apigane, simba akuja nini. Na hivi vyote alikuwa anapigana ni vita ambavyo vilikuwa vinamuandaa kuja kuwa mfalme. Kumbuka historia wakati Jese, wakati Samuel alipoenda kuwapakaa mafuta, wakati walipoenda kuwa anoint, hakujua kwamba Daudi anaweza kuwa mfalme, lakini kitu aliangalia wale wakubwa akasema, ah, huyu ana kifua kizuri, anaweza kuwa mfalme. Lakini Mungu anaona tofauti na vile wanadamu wanaona. Kuna watu wanakuona leo, ndugu mpenzi, kuna watu wanakuona leo na wanasema sasa huyu naye ni shida gani? Huyu stupid naye anafanya kazi gani? Huyu naye anapoteza wakati bure. Huyu naye iko anapoteza muda. Kuna mtu anakudharau. Kuna mtu anakuambia sasa huyu anafanya nini Ulaya? Huyu anapoteza wakati, masikini. Acha nikuambie, vumilia tu. Kuna wakati Mungu atakuinua. Vumilia tu, subiri tu, ngojea tu. Katika kungojea kwako kutakufaa. Kuna watu ambao wamepata leo, wamepata kwa sababu Mungu amewapatia, ndio wakati wao. Sauli, kama Sauli alipewa na leo akawa Sauli, akawa mfalme, lakini yuko wapi? Hayupo. Pia Sauli hakuchukua ufalme hivyo hivyo. Aliuchukua ufalme wake, lakini kuna vitu fulani alipitia ndani. Daudi alipitia mambo mengi. Historia ya Daudi ni kubwa sana ambayo mnaijua nyinyi wote. Kuna majaribu mengi Daudi alipitia. Vita na maminyama, vita na huyu Mfilisti nani, Goliati. Alipigana na Goliati. Haikukuwa rahisi. Watu walipomuona Daudi waliona kama ni kakijana kadogo, lakini kalifanya vituko. Kuna vitu watu watakudharau wewe, wataona kwamba haufai, lakini katika wewe ndio kutatoka, ndio kuna source ya benediction ya familia yako. Katika wewe ndio kuna baraka zote zinalala ndani yako. Wanapokudharau wanafikiria kwamba wanakudharau, lakini katikati yako ndio kuna baraka zote. Katikati yako ndio kuna source ya kila kitu, isipokuwa tu hawajaelewa kile kinachokuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio nataka kukuambia kwamba wakati Daudi alikuja kupanda kuwa mfalme, watu walishangaa, watu waangalia kaka kijana ka Jesse ambako alikuwa anashinda kwenye pori, leo kanakuwa kafalme. Usishangae ndugu yangu, baraka zako zikikuja hazitakuja rahisi. Nataka kukuambia, kumbuka kuna watakusqueeze, watakufinya mahali, utafinywa. Utasikia kwamba wako wanakupini kabisa, watakufinya. Kuna kazi utazifanya, watu watakucheka, wanasema huyu sasa naye maisha yake tu ni ya hivi. Watu huyu naye maisha yake ni ya hivi. Ni kwa sababu unapaswa upitie vile ili Mungu akuandae kesho kuwa mtu wa maana. So ndio nataka kuambia kwamba mnijua historia ya Daudi. Daudi namna gani alivyokuwa akakuwa mfalme, na leo akakuwa mfalme wa ajabu.
Mfalme wa ajabu, kuna vitu alipitia, wake za Uria kuua, vitu vingi vyenye Daudi alipitia, madhambi mabaya, matabia machafu vyenye Daudi alifanya, lakini kwa sababu Mungu alikuwa amemchagua, Mungu alikuwa ameshamchagua kumtumia, ndiyo sababu Daudi akakuwa mfalme. Ya wakati moja Mungu hatajali vitu utapitia, lakini itabidi namna gani utakavyovumilia ndani. Wakati mmoja unaweza kujifikiria kwamba hii kipindi kinakuwa kizito, lakini mwisho una give up, unaacha. Kumbe baraka zako umezitupa katika barabara. Nakwambia vumilia tu, shikilia, ng'ang'ania, ng'ang'ania tu na utaona. Unapong'ang'ania utaona Mungu atakuinua. Ndio sababu nataka kuambia mtu wangu wa mwisho ambaye nataka kukupatia kwa siku ya leo, wengine watatu tutawaongea Jumapili. Usikose, endelea kujiunga, usikose Jumapili ili uweze kujua watu wengine watatu ambao tutawazungumzia. Mtu wa tatu ambaye nakwenda kukuongelea ni katika kitabu cha Luka. Luka ambaye tunamzungumzia the prodigal son ama mwana mpotevu. Mwana mpotevu katika kitabu cha Luka mtakatifu 15. Kitabu cha Luka, ninakwenda kumaliza, hii ndio yangu ya mwisho kwa siku ya leo. So Luka 15 mstari wake wa 11 hadi 32. Sitasoma yote, lakini nataka kukupatia tu jambo fulani ambalo nataka uweze kulisoma. Hii ni habari ya mwana mpotevu ambayo tunakwenda kuizungumzia. Akasema, naanzia 15. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, "Ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa? Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, 'Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako.' Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, 'Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena.' Lakini baba aliambia watumwa wake, 'Lileteni upesi vazi lililo bora, kamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, kamchinje, nasi tule na kufurahi.' Amena. Sitaendelea sana kuhusu mengine historia ambayo mnazifahamu. Nataka tu kuambia kwamba katika hali fulani, unajua kuna vitu tunaitaga positive patience na negative patience. Kuna hali katika uvumilivu ama katika kungojea. Unajua huyu mwana mpotevu, acha niseme kwamba huyu mwana mpotevu yeye aliomba apewe mali yake, unaona? Lakini acha nikuambie, huyu mwana mpotevu aliyapitia pia. Kuna wakati tunakuwa na pupa haraka. Ninamtumia mwana mpotevu kwa kuweza kukuonesha how come this patient, if you become patient, sometimes you have to wait. Vumilia. Mwana mpotevu hakutaka Kuvumilia. Ndio sababu leo akaitwa mwana mpotevu. Kama angevumilia, wakati wake ukifika, yale mali yake wakuje kumpatia kwa wakati ambapo amekomea, yale mali angeyahandle vizuri. Wakati moja Mungu anaona kukupatia kitu kwa wakati ambao upo hautaweza. Akikupatia utaharibu. Mungu akikupatia kitu utaharibu. Lazima aweze kukufanya uvumilie, ungojee ili wakati ambapo utafika. Lakini ukijaribu kuspeed up, kuna watu wengi wanajaribu kuspeed up. Kuna watu wengi ambao wanajaribu kuspeed up. Uko unajaribu kumpeleka Mungu haraka. Uko unajaribu kumpeleka Mungu speed. Biblia inasema Mungu wetu ni mzee, hahitaji kupelekwa haraka. Mungu wetu anahitaji kupelekwa pole pole. Pole pole, maana ni mzee. Anahitaji kupelekwa pole pole. Unapopeleka mzee, hata ukidrive, ukipeleka gari ukiwa na wazee ndani, lazima utulie, uende na speed iliyo bora. Maana ukikimbia haraka utaenda kuumiza hao wazee. Ndio sababu nataka kuambia hivi, ndugu mtazamaji unayenifuata, mshirika unayenifuata, mambo mengine yanahitaji uende polepole, usiharakishe sana. Ukiwa wa haraka sana katika maisha utaumia. Enda polepole. Kuna watu ambao wamefika mahali anasema, oh, wenzetu wamejenga, wenzetu wamefanya hivi, wenzetu wamenunua manyumba, wenzetu wamenunua magari mazuri, wenzetu wamefanya hivi. Nakwambia enda polepole. Wakati wa Mungu ukifika, inabidi uwe na subira, eh? Subira yavuta heri, ndio Mswahili alisema. Mswahili alisema subira yavuta heri. Subira yavuta heri. Wakasema tena ya kwamba kuvumilia, yani patience, inabidi uvumilie ili uweze, mvumilivu hula mbivu, ndio Waswahili wakasema mvumilivu hula mbivu. So tuvumilie watazamaji, tuvumilie washirika, tusiwe na haraka, tusiwe na mambo. Unajua kuna watu wengi katika maisha wanajaribu kuspeed up life kama mwana mpotevu. Mwana mpotevu aliona, why do I wait? Why do I have to wait when the money is there? Kwa nini niweze kusubiri wakati pesa zipo, mchungaji? Kwa nini wanatuambia okay, tufungule kanisa watu 20, watu 20. Okay, unafungua kanisa watu 20, unajilimit number. Why usingojee wafungule mpaka 1000 ndio uweze kuingia na watu 1000 katika kanisa kuliko uende na 20? Acha nikwambie, tusiwe na haraka, tuvumilie. Yusufu angekuwa mtu wa haraka, vile alikuwa ameona zile ndoto, angeanza kupiga maspidi za maisha. Mungu aliniambia atanifanya, mtaniinamia. Angefanya haraka sana. Yusufu angekuwa mtu wa spidi, angefanya vitu vyote haraka haraka, na hangefika katika ule kuwa prime minister wa Misri. Hangefika, maana ingebidi ajipiganishe. Wale wandugu hawangempeleka kwenye ile shimu, wale wandugu hawangemuuzisha kwa Wamisri, kwa sababu ilibidi avumilie, ilibidi angojee muda wa Mungu. Na katika kungojea muda wa Mungu ndio kunakuwa zile misongano, miba, michongoma, mashida, majaribu inapitia ili uweze kufikia kwenye destination yako. Ndugu mtazamaji ambaye unayenifuata, ndugu mpenzi unayenifuata, mshirika wa Philadelphia unayenifuata, acha nikuambie kuna vitu vingine hauhitaji haraka. Take it easy, take it time, vumilia tu. Usiharakishe ndoa, usiharakishe kukaa kwenye ndoa, usiharakishe kuondoka kwenye ndoa, usiharakishe kuondoka. Kuna watu wengi wanajua, wanasema acha nimeteseka sana, nimeteseka sana, acha nitoke. Usifikirie kutoka kwa ile ndoa ndio unaenda kumaliza solution, ndio unaenda kupata suluhisho. Mwana mpotevu huyu aliomba mali, akaomba mali, baba yangu nipatie mie, nimetosha, hii yangu inanitosha, give me, I want to go. Lakini Biblia inatuambia kwamba alipofika kule mambo yakabadilika, system ikabadilika, ikabidi aanze kufikiria kurudia tena kwa mzazi wake. Ilibidi aanze kurudilia ule mzazi wangu, napasha ku go back. Acha nikwambie, katika kurudia kwako, unapotulia, ukikaa chini ufikirie, angalie kipindi utapitia. Kama mwana mpotevu hangekula na nguruwe, kama mwana mpotevu hangevaa nguo za kuchanika, hangekumbuka kwamba wazazi bado wapo, lakini ilibidi apitie kipindi fulani ili aweze kuelewa. Angalia baraka za haraka haraka. Unataka kutajirika haraka, unataka kufanya vitu haraka kusudi waone kwamba wewe unaendelea, lakini acha nikwambie, mwisho ndio utakuwa mubaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu fulani watakupitisha mahali, kuna vitu fulani utapitia ndani ili kuweza kukuandaa. Kuna vitu fulani wewe hauhitaji. Mimi nakwambia subiri, inafaa katika kusubiri. It requires you to wait, be patient.
Be patient. Kila mara mimi nasemaga Winnipeg Swahili TV, we are patient, we are waiting for the Lord has told us to make, he said he will make us bigger. Eh? Philadelphia Church, God told us we will be bigger. So we have to be patient. Tusiharakishe sana. Kuna watu wengine oh, nini? Mungu atawaleta washirika, wataenda, watapita, wataenda. Hizo zote ni changamoto tutapitia, lakini Mungu alitupromise kutufanya wakubwa, kutufanya bigger. So lazima tuwe patient. Kila kitu tutapitia, lazima tuhesabu kwamba Mungu alituita tuje tupitie. Hakuna siku kanisa, ukirudia katika historia za waliofanyikiwa, hakuna mtu alifanyikiwa mwe. Kuna watu walipoteza pesa. Leo unasikia mabilionea. Bilionea hakukuwa bilionea, hakuamka toka kuwa bilionea, hapana. Alikuwa bilionea kwa sababu alipitia. Tunasikia historia ya Donald Trump kwamba alipitia bankruptcy mara 14, mpaka hata alikosa hata kulipiwa nyumba, alifukuzwa hata kukosa kuwa na bad record. Lakini leo yuko wapi? Anavumilia, alivumilia, alipitia. Ndio sababu nataka kuambia wewe unaweza invest pesa yako, unaweza weka pesa yako. Kuna watu wengine ukimwambia invest pesa yako, anakuambia ha, ni invest pesa ili wakuje wanikule, nimepoteza pesa ya kutosha. Acha nikwambie, wanaocheza lottery leo, wale ambao wanawini lottery, ukienda kumuuliza historia ya lottery atakwambia I played all my life. I've been playing, I've been paying money, I've been buying cards, I've been doing this. Kusema akuje pata 1 million, ukiangalia pesa alipoteza zinaweza kushinda hata ile 1 million yenye ashani anunua. Ndio nataka kuambia hivi, be patient in everything you do. Be patient in everything you do. Be patient. Don't be like a prodigal son. Prodigal son alipressure kutaka kumaliza, anafikiria okay, I can do this, then I will be rich very fast. I will go and enjoy my money. Mungu yuko pale, baraka zako alikuachia mtazamaji. Mungu alishakupatia baraka zako, ziko pale. It only needs you to be patient. Na kuwa patient, usifikirie itakuja leo hivi na kwa tu nimekuwa kiongozi. Hapana, you have to go through process. Watakutukana, watakutusi, wengine watakudharau, wengine watakutupia garbage, wengine watakusema vile hauko, watakuita msharati, watakuita mwizi, watakuita mlevi, kwa sababu Mungu yuko na kuandaa kukufanya mtu wa maana. Lazima hivi vitu vyote utavipitia, lakini kitu nitakuambia nikienda kumalizia, unahitaji kuvumilia peke yake. Uvumilie, kama vile neno letu linasema you need to wait. Ina maana wala ina mafaa katika kusubiri. Basi Mungu akubariki. Nilipenda nikuambia kwamba vumilia, subiri. Subira huvuta heri. Ukivumilia, ukisubiri, heri utaipata. Na ndio sababu nataka kuambia hivi mtazamaji, Mungu akubariki. Kumbuka tutakuwa na wewe tena Jumapili inayokuja tarehe 18, tutakuwa na wewe tena ili tuweze kumalizia watu wengine watatu ambao tumebaki nao. Nikwambia tuna watu wa sita na tumeongelea watu watatu. Tumeongea kuhusu Yusufu, tumeongea kuhusu Daudi na tumeongea kuhusu mwana mpotevu. Katika mwana mpotevu tumeona namna gani aliharakisha maisha, lakini mwisho finally baada ya kupitia vipindi fulani ilibidi arudie. Angalia jinsi alipokelewa. Mungu yuko hapa, ndugu mtazamaji, atakupokea. Mungu atakupokea, Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, lakini inabidi ku speed up. Don't rush. Kuna watu wamerashi na maisha, anajua nakwambia, hapa mimi sipokei pesa mzuri, hapa mimi siishi, wenzenu washanunua manyumba, wenzetu washakuwa hivi, acha nikimbie niende province nyingine ndio nitaenda kufanyikiwa. Acha nikuambie, take your time. God can bless you wherever you are. It doesn't matter where you go, you can still go and you have problem, but because God want to make you somebody, he will have to make you go through stuff. Mungu atakuacha upitie vitu fulani. Kuna watu watahama, wataenda, watakimbia, Mungu atakwambia rudia, baraka zako ni pale, nitakufanya mkubwa pale. So ndio sana nataka kuambia hivi, tusiwe watu wa haraka, tusikimbie, tuvumilie tu, tusubiri tu, inafaa katika kusubiri. Basi Mungu akubariki. Niite tena Evangeliste Solomon Baleke kutoka hapa Winnipeg, na Mungu akubariki. Endelea kutufuata na endelea kubarikiwa. Asante sana, nawashukuru watu wa Mungu. Pastor Theo nakushukuru pia, na kanisa lote tunawashukuru kwa kuweza kunipatia nafasi kama na hii ili niweze kuzungumza neno hili. Tukutane tena Jumapili. Mungu awabariki. Amena. Amen. Amena, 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 amena. Amena, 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 amena. Asante sana.
Asante sana, asante sana, asante sana. Mungu awabariki. Asante sana. Yeah. Asante sana. Asante sana. Haleluya. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante. Oh, yes. Haleluya. Ndio, asante sana. Oh, yes. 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 Ndio, ndio. Ni kweli. Yes. Lazima tusubiri. Kung'ang'ania kabisa, lazima tung'ang'anie, lazima tung'ang'anie, tushikilie kabisa. Haleluya. Yes. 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 Masomo kubwa tena ya ajabu kabisa. Yes. Lazima tupafektiwe kabisa, lazima watuchongoe mzuri, watuchongoe, watuweke kwenye laini mbele tuingie kabisa, tufit in. Haleluya. Haleluya. Ndio. Lazima mchungaji. Lazima mchungaji, lazima tupitie, tuandaliwe, lazima tuandaliwe. Lazima tuandaliwe. Hauwezi kuandaliwa wakati, hauwezi kuwa mtu wakati haukai. Unajua wale ambao wamekuwa watu wa maana walikaa pembeni na wazee, na ndio sababu walikuja kuwa watu wa maana. Hekima, baraka na vingine vyote vilikuja kwa sababu tulikaa chini ya wazee. Na ndio sababu Biblia inasema taifa ambalo halina wazee huwa halibarikiwi wala huwa haliinuki kwa sababu halina wazee. Na ndio sababu kama anasema mimi nakaa kweli kwenye watumishi wa Mungu, nasikia maneno ya Mungu na inanijenga kila siku. Na ndio sababu nataka kusema kwamba baraka lazima nitapitia, nitapitia. Kuna wengi wataona kwamba huyu anapoteza wakati, anapoteza muda, lakini kuna vitu fulani najifunza na kidogo tu Mungu ataniinua katika njia tofauti. Tuna imani na tunajua kwamba siku moja tutasherekea baraka hizi. Mungu awabariki sana wapendwa. Asante sana. Amen, amen. Ndio, tunawashukuru wote kabisa ambao wamekuwa wametufuata kwenye mtandao, wote kabisa tunawashukuru.